Mara ngapi unafika?
Mara yangu ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Naye anatoka Bukoba kwenu?
Bukoba natoka wadogo zangu, baba yangu mimi nilimzika kule Bukoba.
Eh?
Nilimzika baba yangu Bukoba.
Kuna nyota yako ya baraka imefikiwa Bukoba. Nilikuwa natafuta mtu anayetoka Bukoba, nijue ni nani yuko Bukoba.
Aha, ni kweli.
Kwa sababu naona kuna nyota yako imezikwa wapi?
Bukoba.
Bukoba.
Ndiko nilikomzika baba yangu.
Ah?
Ndiko ambako nilikomzika baba yangu.
Ndiko ulikomzika baba yako.
Mimi ni mtoto wake wa kwanza.
Wewe mtoto wake wa kwanza.
Ndio.
Na wewe hebu weka mikono yako. Wewe ni mtu wa Bukoba?
Mimi ni mtu wa Morogoro.
Mtu wa Morogoro. Lakini baba umemzika Bukoba.
Nimemzika Bukoba.
Nenda Bukoba.
Naam.
Sawa.
Sawa.
Nenda kwenye kaburi la baba.
Naam.
Sawa.
Sawa.
Kalifagilie.
Sawa.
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 Lijengee tena upya.
Sawa.
Usifanye sala. Usifanye sala.
Usifanye sala. Sawa.
Fagilia, jengea tena upya.
Sawa.
Unasikia?
Nimekusikia.
Kitakachotokea utakuja kuniambia mimi kama nabii.
Sawa.
Usikose kutazama kipindi cha Shuhuda. Ni shuhuda moto moto zitakazoinua na kujenga imani yako.
Uvimbe kwenye kizazi. Alikuwa anaombea wenye laana za vitovu. Alimaliza maombi, lakini sasa mimi nibaki na uponyaji. Kuja kuna nini uvimbe, nikakuta sina uvimbe, umeisha.
Kiukweli ninapokuja kanisani nabii anapokuwa naomba nasikia kama na moto, yani kama na kitu kile kinachomoka.
Mpaka ile pepo sasa ikawa yani kwamba ile pepo ni kama binadamu hivi, ndio kitu kinachonisumbua. Huwa nikilala namuona hivi kabisa hivi.
Nilihangaika sana kwa waganga, sikufichi, nilihangaika sana kwa waganga kila mahali.
Kila nikienda kwa mganga wa kienyeji, masharti yake ya kwanza alikuwa ananipa, anataka kunioa.
Ndio uganga ambao tunguli na shanga.
Yaani ni manyama yananitokea mdomoni, nimehangaika kwa waganga.
Ni kipindi cha Shuhuda hapa WRM TV.
Ndio, naomba tuambie jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Peter Gandamu.
Peter, unatokea wapi?
Mimi natokea Kigogo, wilaya ya Kinondoni.
Ya Kinondoni. Okay, asante. Ulikuwa na changamoto gani?
Changamoto hasa ambazo nilikuwa napitia kimaisha ni kwenye kipato cha fedha na kazi ambazo nilikuwa nafanya zilikuwa sipati mapato ambayo yanaweza kukidhi mahitaji yangu. Na baada ya kuja hapa na kukutana na mtumishi wa Mungu, nilimuelezea ili sikumueleza ili tatizo kwa kifupi, ni kwamba alinishika mikono. Baada ya kunishika mikono akaniuliza, unatokea Bukoba? Nikamwambia, nilikataa kwanza, nikasema sitoki Bukoba.
Mara ngapi unafika?
Mara yangu ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Naye anatoka Bukoba kwenu?
Bukoba natoka wadogo zangu, baba yangu mimi nilimzika kule Bukoba.
Eh?
Nilimzika baba yangu Bukoba. Akaniambia mimi ninachokiona unatoka Bukoba. Nikamwambia ni kweli. Mimi nilikwenda kule, niliishi kule miaka mingi sana. Baba yangu nimemzika Bukoba. Akanambia okay, ndio maana nimekwambia kwamba unatokea Bukoba. Akanambia nenda Bukoba, mimi nakuagiza. Nenda paka kwenye kaburi lile la baba yako ukalifagilie, ukalijenge upya. Sikwambii kwenda kufanya ibada kwenye lile kaburi. Bukoba.
Nenda Bukoba.
Naam.
Sawa.
Sawa.
Nenda kwenye kaburi la baba.
Naam.
Sawa.
Sawa.
Kalifagilie.
Sawa.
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 Lijengee tena upya.
Sawa.
Usifanye sala. Usifanye sala.
Usifanye sala. Sawa.
Fagilia, jengea tena upya.
Sawa.
Unasikia?
Nimekusikia.
Kitakachotokea utakuja kuniambia mimi kama
Nachokuelekeza ni kwenda kulifagilia na kulijenga upya. Ukimaliza hapo rudi. Baada ya kurudi, nilipofanya lile jambo, kitu ambacho Mungu alichonifanyia, Nimekuja hapa nikiwa sina nauli na sijui Bukoba na kwendaje. Kitu cha ajabu sana ambacho kilitokea baada ya agizo hili, nilipata fedha ambayo ilinipa nauli ya kwenda Bukoba. Nilipata 200,000 kwenye wiki ile ile ya ile
Kwa hiyo muujiza wa kwanza ilikuwa ni kupata nauli wa kutekeleza agizo au maelekezo ya nabii.
nauli. Ndivyo ilivyokuwa.
Mara baada ya kutekeleza sasa.
Mara baada ya kutekeleza, nimerudi hapa Dar es Salaam. Kitu cha ajabu ambacho kimetokea, sijawahi kupewa kazi alafu mtu akanipa keshi 1,000,000 au 1,000,000 na akanambia hii hapa nakupa kwa ajili ya kazi. Nimepata kazi mbili baada ya kurudi. Moja nimeipata Kiluvya, nyingine nikaipata Goba. Na zote nimelipwa pesa keshi. Na zile kazi hivi sasa zinaendelea. Kuna watu ambao nimewapa wanazifanya, mimi nakuwa msimamizi na kufuatilia. Hilo ni tukio la pili baada ya kurudi. Tukio la tatu, nikaambiwa na huyu ambaye ninafanya naye kazi ni engineer, akaniambia wewe kwa sababu ni mzuri kwenye carpentry, nataka utafute eneo tufungue workshop kubwa ambayo tutakuja kufanya kazi, wewe utakuwa msimamizi pale. Haya ni maneno, hivi vitu au haya matukio yote yanatokea. Nabii aliniambia nenda katekeleze hichi ambacho nakuelekeza, then utakaporudi utaniambia litakalotokea ni kubwa. Nikamwambia sawa. Namshukuru Mungu ametenda vile ambavyo alisema na nabii wake.
Haleluya. Baba, ulikuwa na changamoto hii kwa muda gani?
Oh, ni muda mrefu kwa sababu mimi nilimzika baba yangu mwaka 87. Kwa kama nilimzika baba yangu mwaka 87, means kwamba kipindi hicho chote mpaka napokuja kukutana na nabii nilikuwa chini ya hicho kifungo.
Kwa hiyo kwa muda takriban wa miaka 29 uko kwenye hicho kifungo, unatembea maisha yasiyo na ladha.
Niko kwenye hicho kifungo
Na tangu ufike hapa ukutane na Nabii Nicholaus Suguye mpaka sasa kuna muda gani?
kabisa. At least ni mwezi.
Ni mwezi. Kwa hiyo ni muda mfupi tu.
Ni muda mfupi sana.
Sasa kwa hicho ambacho Mungu aliweza kuzungumza na wewe kupitia Prophet Suguye, unamzungumziaje Prophet Suguye?
Ni mtumishi halisi wa Mungu, ni jicho la Mungu katikati yetu.
Ni mtumishi
Nina muda mrefu katika kumwamini Bwana yetu Yesu Kristo. Na kipindi hicho chote nimeweza kushiriki maombi yale ya minyororo, maombi ya mifungo. Hii siku 21 mimi nishafunga mara nyingi.
ila sio hapa.
Sio hapa, huko nilikokuwa. Hakukuwepo na hilo jicho ambalo lingeweza kuona nini kinanifunga. Lakini baada ya kufika hapa, kwa kipindi kifupi hili jambo limefunguka. Namshukuru sana Mungu wa Nicholaus Suguye.
Amen. Unamwahidi nini Mungu wa Prophet Suguye?
Hakuna cha thamani ambacho Mungu naweza nikampa zaidi ya moyo wangu. Hicho tu, naahidi kwamba namkabidhi moyo wangu na nahitaji kuongozwa na yeye kwenye kila eneo. Nitamtumikia Mungu.
Asante sana. Hongera kwa muujiza huo na uaminifu wa kuja kushuhudia juu ya kile ambacho Mungu wa Prophet Suguye amekufanyia. Nenda kwa amani na Mungu wa Prophet Suguye awe Mungu wako, akupiganie katika kila eneo la maisha yako.
Asante.
Habari yako?
Njema tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter Gandamu.
Peter, ni mara yako ngapi kufika hapa WRM?
Hii ni mara ya pili. Asante.
Changamoto yako hasa iliyokusukuma mpaka kuweza kufika mahali hapa WRM kwa ajili ya kufanyiwa maombezi ni nini?
Lilikuwa ni swala la maisha kwamba mafanikio kwenye kazi hayakuwepo, kifedha sikuwa vizuri, na kiafya pia Nilikuwa na tatizo la kiuno. Hivi vitu vikanisukuma kuja. Kubwa sana hilo la kazi ndilo ambalo hasa lilinisukuma kuja hapa. Hilo likanifanya nije na niweze kukutana na nabii na akanifanyia maombezi na kunipa maelekezo niende nyumbani Bukoba nikafanya kile ambacho amenielekeza, nikafanya vile ambavyo amenielekeza na nilifanikiwa.
Mtazamaji anatamani kujua sasa tofauti ya kabla ambapo ulikuwa bado hujaonana naye mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye na sasa hivi ambapo tayari mlikwisha kuonana naye, tofauti sasa hizi ikoje? Anatamani kusikia ni nini hasa mafanikio yako kwa sasa mara baada ya kuonana na mtumishi wa Mungu.
Vema, namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu alikuwa wa ajabu kwangu kupitia mtumishi wa Mungu Nicolaus Suguye. Hatua ya kwanza baada ya kukutana naye na kunipa maelekezo, yale maelekezo kwa namna ya akili ilikuwa ni magumu kutimiza, kwa sababu safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba sio safari ambayo unaweza ukakurupuka ukaenda. Na ukizingatia wakati ule naongea na nabii wa Mungu, sina kazi mwezi mzima nimekaa. Kwa maana hiyo sikuwa na kipato chochote. Baada ya kukutana naye na kuongea na mtumishi wa Mungu, kilichotokea ni kwamba nilitoka siku ile, ilikuwa Jumapili, nimesahau tarehe, lakini ilikuwa siku ya Jumapili. Jumatatu nakumbuka nimefika nyumbani, nikiwa nyumbani Jumatatu asubuhi nikapigiwa simu, unahitajika, kuna kazi. Nikauliza wapi, wakanambia ipo kazi Goba. Nikasema huyu Mungu amefanya kitu, kwa sababu nahitaji nauli. Nikafika pale eneo la kazi ambayo ni site ya mtu. Nimefika pale, engineer akanambia, sema Peter, ni kiasi gani ambacho unahitaji? Kwa sababu nilimwambia nataka 300,000, akanambia mimi nitakupa 200,000. Nikamwambia inatosha. Akanipa 200,000. Nikaifanya ile kazi kama siku 4 hivi au 5. Baada ya hapo nikaweza ili kwenda Bukoba. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu safari ile ilikuwa nzuri na ya mafanikio kama ambavyo nilielekezwa. Badiliko ambalo limetokea baada ya safari, niliporudi, nilichokiona mpaka sasa, nimepata kazi mbili, sio ndogo sana na sio kubwa sana. Kuna moja nimepata ya ghorofa moja na kuna moja nimepata ya nyumba ya kawaida. Hii ya ghorofa moja ninaikamilisha nafikiri wiki hii inayokuja. Ile pale nilipata fedha, nilipewa fedha taslimu na nikaambiwa kwamba fedha iliyobaki nitalipwa kesho, yani Jumatatu, kwa ajili ya kukamilisha ile kazi. Mimi ni fundi seremala. Na ile ya Goba ilikuwa ni kuezeka. Nayo nimeipata baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni ile kazi nayo inafanyika hivi sasa. Hivi ninavyosema hiyo kazi inafanywa mpaka Jumanne itakuwa imekamilika. Sikuwahi kushika pato kubwa kabla. Nilipita kwenye kifungo hicho kwa muda wa miaka 29 tangu amefariki baba yangu mwaka 87. Kwa hiyo kipindi chote hicho nilikuwa katika hali ya ugumu, lakini baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, badiliko nimeliona. Na badiliko hilo ndio ile ambalo nimekushalizungumzia kwamba nimepata kazi kubwa mbili na zote nimefanikiwa kuzifanya na zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo swala tena la fedha limebadilika, siko vile. La tatu au la pili, nimeweza kufanikiwa kuambiwa kwamba nitafute eneo nifungue workshop kubwa kwa ajili ya kufanya kazi za furniture, milango na vitu mbalimbali vya kwenye nyumba. Kwa sasa niko katika hatua hiyo ya kutafuta eneo, na mshukuru Mungu kwa kuwa nimefanikiwa. Ule uteka wangu umebadilishwa, nimekuwa huru, sina tena lile gumu ambalo lilikuwa linanikabili, halipo hivi sasa.
Na mtumishi wa Mungu aliwahi kuzungumza na wewe kwa habari ya kurudi nyumbani, kuna kitu ambacho alikuagiza kwamba ufanye. Je, ulifanya au pengine uliishia tu pale pale ambapo mtumishi wa Mungu alipozungumza na wewe?
Mara ngapi unafika?
Mara yangu ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Naye anatoka Bukoba kwenu?
Bukoba natoka wadogo zangu. Baba yangu mimi nilimzika kule Bukoba.
Eh?
Nilimzika baba yangu Bukoba.
Kuna nyota yako ya baraka imefikiwa Bukoba. Nilikuwa natafuta mtu anayetoka Bukoba, nijue ni nani yuko Bukoba. Kwa sababu naona kuna nyota yako imezikwa wapi?
Aha, ni kweli. Bukoba.
Bukoba.
Ndiko nilikomzika baba yangu.
Ah?
Ndiko ambako nilikomzika baba yangu.
Ndiko ulikomzika baba yako.
Mimi ni mtoto wake wa kwanza.
Wewe mtoto wake wa kwanza.
Ndio.
Na wewe hebu weka mikono yako. Wewe ni mtu wa Bukoba?
Mimi ni mtu wa Morogoro.
Mtu wa Morogoro. Lakini baba umemzika Bukoba.
Nimemzika Bukoba.
Nenda Bukoba.
Naam.
Sawa?
Sawa.
Nenda kwenye kaburi la baba.
Naam.
Sawa?
Sawa.
Kalifagilie.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Lijengee tena upya.
Sawa.
Usifanye sala. Usifanye sala.
Usifanye sala. Sawa.
Fagilia, jengea tena upya.
Sawa.
Unasikia?
Nimekusikia.
Kitakachotokea utakuja kuniambia mimi kama nabii.
Sawa. Nilifanya, nilitii lile jambo kwa sababu nililichukulia uzito kwa kweli. Baada ya kunielekeza kitu ambacho alichoelekeza, labda nikiweke wazi. Aliniambia nenda nyumbani pale ulipomzika baba, kasafishe lile eneo, lifagilie, uweke safi na ujenge, upajengee. Usifanye ibada. Sikuagizi kwenda kufanya ibada kwenye lile eneo. Ukishamaliza hilo tendo nilokuelekeza, Mungu atafanya kitu cha pekee kwako. Kuna jambo litatokea, utarudi kuja kuniambia. Kwa nilikwenda na nikafanya, nikafagilia pale. Bahati nzuri kuta wadogo walishajenga. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nilinunua msalaba, nikaenda nikauweka pale, nikaandika jina la baba na mwaka wa baba aliozaliwa na aliofariki. Nikawa nimemaliza lile jambo, na hapo nikawaahidi wadogo zangu, nikaambia mwakani Mungu akituweka hai nitarudi huku, nataka kuja kuweka malumalu kwenye hii kaburi ya baba. Nilitimiza kile ambacho mtumishi wa Mungu aliniambia nikifanye.
Hongera sana.
Asante sana.
Na hii imetokana kutokana na kwamba umefuatiliza kile ambacho mtumishi wa Mungu alichokisema na umeweza kufanya na umeweza kufanikiwa. Wewe kama wewe unamzungumziaje mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye?
Nitarudia kusema kama nilivyosema mara ya kwanza. Huyu ni jicho la Mungu. Kwa ufahamu wangu, kanisa bila maono, neno la Mungu linasema kwamba linaangamia. Tazama, nimeishi na changamoto hii miaka 29. Na ndani ya miaka 29 mimi nilikuwa niko ndani ya kanisa, makanisa ya wokovu, makanisa ya kiroho ndani ya kuanzia mwaka 92 mpaka sasa. Ukitazama kuna kipindi kirefu kidogo. Toka nimeokoka mwaka 92 mpaka leo, jambo hili lilikuwa bado halijatambulika. Kwa nini nisiseme huyu ni mtumishi halali wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa ajili ya kuwafungua watu? Sio mimi tu, wengi. Kwa sababu mimi kuja kufika hapa, kilichonifanya nifike, nilitazama kwenye TV nikasikiliza shuhuda za watu wengine, nikasema basi hapa yuko Mungu. Kwa hiyo nachonena, huyu ni mtumishi halali wa Mungu na anatumika na Mungu kwa ajili ya kuwafungua watu.
Hongera sana na karibu tena WRM.
Amina.
Usikose kutazama kipindi cha Shuhuda. Ni shuhuda moto moto zitakazoinua na kujenga imani yako.
Uvimbe kwenye kizazi. Alikuwa anaombea wenye laana za vitovu. Alimaliza maombi, lakini sasa mimi nibaki na uponyaji. Kuja kuna nini uvimbe, nikakuta sina uvimbe, umeisha.
Kiukweli ninapokuja kanisani nabii anapokuwa anaomba nasikia kama na moto, yani kama na kitu kile kinachomoka.
Mpaka ile pepo sasa ikawa yani kwamba ile pepo ni kama binadamu hivi, ndio kitu kinachonisumbua. Huwa nikilala namuona hivi kabisa hivi.
Nilihangaika sana kwa waganga, sikufichi, nilihangaika sana kwa waganga kila mahali.
Kila nikienda kwa mganga wa kienyeji, masharti yake ya kwanza alikuwa ananipa, anataka kunioa.
Ambao tunguli na shanga.
Yaani ni manyama yananitokea mdomoni, nimehangaika kwa waganga.